Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu amekutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kufanya mazungumzo yaliyodumu kwa takriban saa moja huko jijini Brussels, Ubelgiji. Moja kati ya mambo aliyozungumza ni usalama wa taifa na lile la kumkaribisha rasmi kurudi nyumbani Tanzania. Interview iliyofanyika na shirika la utangazaji BBC na Tundu Lissu inafafanua zaidi.
Nimefanya naye mazungumzo marefu yanayohusu masuala mbalimbali yanayoikabili nchi yetu. Tumezungumza kwa saa nzima kwa uhuru kabisa na kwa ukweli. Kwa kweli Rais amenipokea vizuri, amenisikiliza na mimi nimemweleza yote yale ambayo nilitaka kumweleza yanayoisibu. Ni muhimu tu niseme kwamba tumekutana na rais na tumezungumza masuala ya nchi yetu. Kama asingekuwa tayari kukutana na mimi, nisingepata nafasi ya kuzungumza naye. Kwanza kabisa ambalo nimemweleza rais kwa kirefu ni swala la kuendelea kukaa mahabusu dhidi ya mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na walinzi wake, na sio tu kesi ya mwenyekiti Mbowe, lakini vile vile kuna kesi zingine nyingi za watu wetu zinazotokana na sababu za kisiasa ambazo zilifunguliwa wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Jambo la pili ambalo nimelizungumza na rais kwa kirefu ni swala la haki za vyama vya siasa vya kufanya shughuli za kisiasa kama ambavyo sheria za Tanzania zinaruhusu. Vyama vya siasa vina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na maandamano. Tumekuwa kwenye kifungo cha kisichokuwa halali cha kufanya shughuli za kisiasa kwa miaka 6 sasa, na nimemwambia rais kwamba na hili vile vile linaiumiza nchi, na nimemwambia kwamba ninataka kurudi nyumbani. Itakuwa vema kwa sababu niliondoka katika mazingira ambayo kila mtu anayafahamu na dunia nzima inayafahamu. Nimemwambia itakuwa vema sana akitoa kauli yeye kama rais ya kunikaribisha nyumbani na kunipa imani kwamba nikirudi nitakuwa salama na nitakuwa huru. Nilimwambia Mheshimiwa Rais masuala ambayo yamenileta ni haya, naomba uyafikirie, uyatafakari, uyafanyie kazi. Na mimi naamini tumefanya mazungumzo vizuri, amenisikiliza kwa makini, tumezungumza vizuri kwa kweli. Nina imani kwamba atayafanyia kazi. Swala la mikutano ya hadhara ni swala la kuheshimu sheria za nchi. Msimamo wangu na msimamo wa chama changu siku zote umekuwa demokrasia, haki. Lazima tuwe na mfumo wa kidemokrasia, na mfumo wa kidemokrasia unahitaji katiba mpya, unahitaji mfumo mpya wa utawala, unahitaji mfumo mpya wa uchaguzi.